Unalikubalia eh? Hata huyo unali appreciate pia ikipiga vitu kutoka hapa inakuwaga.
Mke wangu hapa nishatoka kununua nguo, safari itakuwa kesho, kesho asubuhi na mapema. Kwa hiyo jiandae, sawa eh?
Wow, mume wangu, asante sana kwa surprise yako, nimefurahi sana. Basi wacha nikajiandae, kesho tutoke mapema. Sawa baby?
Ndio maana nakupenda sana mke wangu, kwa sababu unipiki, yaani nakukubali kweli baba watoto.
Sikia Kipala wewe. Wewe unavyoonekana kabisa hapa ushavurugwa. Sasa cha msingi Kipala, twende zetu bwana, tushakaa sana hapa, sio tukapoteza muda, wajua wewe. Du, basi sawa bwana, twende zetu bwana, sije kawa noma bule.
Ah, baby, nimefurahi leo kwa huu mtoko ulioniandalia, maana hatujatoka muda mrefu, nilimiss kutoka na mpenzi wangu, japokuwa sijajua naenda wapi leo. Eti baby.
Wewe usijali mpenzi wangu, ndio maana nakwambia hii surprise, maanake surprise haina haja mpaka mimi nikwambie, lakini ndo surprise utaona mwenyewe, usijali. Mambo mazuri hayataki haraka bwana.
Ila rafiki yangu Mtanga wewe, yaani mimi nachokukubaliaga kitu hiko tu, yaani tangu ulivyonileta huku Forodhani sasa hivi najikuta freshi kweli yani. Mi ndo maana nakukubali sana mwanangu, yaani urafiki wetu uzidi kudumu, unajua wewe. Yaani wewe ni rafiki yangu wa faida, yaani wewe mwanangu, wewe ni rafiki yangu wa faida. Shanielewa vizuri mwanangu Mtanga wewe, nakukubali kweli kweli, unajua. Yaani Kipala unazidi kunifurahisha wewe, yaani maneno yako Kipala wewe unavyoongea unajiona kama vile mtoto. Mi nakwambia mimi sehemu zote nazijua Kipala, wewe ukaniona kama mie mjinga. Sasa si unaona unavyopagawa? Yaani usijali Kipala, siku nyingine ukitaka likizo naweza ngakupeleka sehemu kubwa zaidi ya hii Kipala. We tuko pamoja mwanangu, mimi na we tumetoka mbali bwana.